Hapa.
She was not insane,
Yeye hakuwa na wazimu,
but there were demons coming out.
lakini ilikuwa ni mapepo wanatoka.
Amen.
Amen.
She has epilepsy.
Alikuwa na kifafa,
But
lakini
in front of Jesus,
mbele za Yesu, amen,
amen, things happen.
vitu vilitendeka.
He disturbed us, but at the end of all,
Alitusumbua, lakini mwisho wa yote aliponywa.
she got healed. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
That's not an easy disease.
Huo si ugonjwa rahisi,
But she's thanking God that she has been healed.
lakini anamshukuru Mungu kwa kuwa ameponywa.
The conversions she had are gone.
Yale matatizo na kuangushwa alikokuwa nako kumemuacha.
So she, hallelujah.
Haleluya.
I told you yesterday,
Jana niliwaambia
when I see things like this happening,
nikiona vitu kama hivi vikitendeka,
it is a clear indication that God is working.
ni alama kamili kwamba Mungu anatenda kazi.
Amen.
Amen.
There are a lot of testimonies, but I want to give you one.
Kuna ushuhuda mwingi sana, lakini nataka kukupa mmoja.
There is a miracle which happened here,
Kuna muujiza uliotendeka hapa
ever, ever to have happened in the world,
ambao haujatendeka kabisa duniani, si Kenya tu.
not Kenya. Hallelujah.
Haleluya.
In the world,
Dunia nzima.
there is a boy from Tamlega.
Kuna mtoto hapa mvulana kutoka Kamlega,
He had trousers, but he had no genitals.
alikuwa na suruali kweli, lakini hana viungo.
Hallelujah.
Haleluya.
He had a small hole like that of Ngitit,
Alikuwa na tundu ndogo kama ile ya Gititi
where he used to pass urine.
ambayo alikuwa akipitishia haja ndogo.
Hallelujah.
Haleluya.
But after prayers,
Lakini baada ya maombi
he is now a full man.
sasa ni mume kamili.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
That experienced doctor of yours cannot do that.
Huyo daktari wako mzuri kabisa hawezi kufanya hivyo.
Amen.
Amen.
From Tamlega.
Tamlega.
Amen.
Amen.
This is a third person in a row in our meetings.
Katika mikutano yetu
There's another one here called Mr. Ngitit.
kuna mmoja hapa anaitwa Bwana Ngititi.
Stand up, wherever you are.
Nikikuita Ngititi, simama popote ulipo.
Yes, stand up.
Huyo
He was initially Elizabeth Ngitit, but now he's Johnson in a tie.
hapo mwanzo alikuwa Elizabeth, sasa ni Johnson amevaa tai.
Hallelujah.
Haleluya.
And there's another one from Mbale here.
Na kuna mwingine kutoka Mbale yuko hapa.
She was called Rebecca.
Huyo alikuwa akiitwa Rebeka.
Oh, this one I baptized Joseph.
Huyu ni mbaptiza akaitwa Joseph.
Amen.
Amen.
Oh, it will go in the Guinness Book of the Miracle Revival Church.
Itaingia katika kitabu cha Matendo Makuu cha Miracle Revival Church.
Amen.
Amen.
These are miracles which have happened.
Hii ni miujiza ambayo imetendeka.
One here,
Mmoja hapa,
one in Mariakani,
mwingine ulifanyika Mariakani na mwingine ulifanyika Mbale.
and one in Mbale. These are live testimonies.
Huu ni ushuhuda ulio hai.
That boy that was in the university, but he couldn't identify herself or himself.
Yule ndugu yule alikuwa katika chuo kikuu, lakini hakuweza kujitambulisha mwenyewe.
Amen.
Amen.
Those are the works of the life Jesus.
Hizo ndizo kazi za Yesu aliye hai.
Amen.
Amen.
This founder of this mission,
Huyu mwanzilishi wa kazi yote,
this mama here, started from a very humble beginning.
huyu mama hapa alianza katika chanzo cha chini sana.
She was herself cooking for these preachers
Yeye mwenyewe ndiye alikuwa akiwapikia hawa wahubiri
in her own house.
katika nyumba yake, ndani ya nyumba yake mwenyewe.
Amen.
Amen.
Sleeping in her own house.
Wakilala humo nyumbani mwake.
Some of us came recently.
Hata wengine tulikuja juzi juzi tu.
We are enjoying the fruit. Hallelujah.
Haleluya, tunafurahia yale matunda tu.
The fruits.
Yale matunda.
Amen.
Amen.
And because we are in that stream of revival,
Na kwa sababu tuko katika ile hali ya uvivio,
I want people to be involved themselves.
Nataka watu wajihusishe wenyewe.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
My message today,
Ujumbe wangu leo,
Jesus is alive.
Yesu yuko hai.
And I derive my message from the book of Matthew, chapter 28.
Na anachukua ujumbe wangu kutoka kitabu cha Mathayo mlango wa 28.
Chapter 28, the book of Matthew,
Mlango wa 28 kitabu cha Mathayo.
11 to 15.
Fungu cha 11 mpaka 15.
Now, when they were going, behold, some of the watch came into the city and shewed unto the chief priests all the things that were done. And when they were assembled with the elders and had taken counsel, they gave large money unto the soldiers. Say ye, his disciples came by night and stole him away while we slept. And if this come to the governor's ears, we will persuade him and secure you. So they took the money and did as they were taught. And this saying is commonly reported among the Jews until this day.
Nao wale walipokuwa wakienda, tazama, baadhi ya askari waliingia mjini, wakawapasha wakuu wa makuhani habari za mambo yote yaliyotendeka. Wakakusanyika pamoja na wazee, wakafanya shauri, wakawapa askari fedha nyingi, wakisema, semeni ya kwamba wanafunzi wake walikuja usiku wakaiba sisi tulipokuwa tumelala. Na neno hili likisikilikana kwa liwali, sisi tutasema naye, nanyi tutaondolea wasiwasi. Basi wakazitwaa zile fedha, wakafanya kama walivyofundishwa, na neno hilo likaenea kati ya Wayahudi hata leo.
Amen.
Amen.
There was a purpose for Jesus coming to this world.
Kulikuwa na lengo la Yesu kuja katika ulimwengu huu.
And when he was born,
Na alipozaliwa
he lived like anybody and another human being.
aliishi kama mtu yeyote yule, kama mwanadamu yeyote yule.
But at the 30 years of age,
Lakini alipofika umri wa miaka 30 alianza kuhubiri,
he started preaching. And his message was, repent ye,
na ujumbe wake ulikuwa tubuni, kwa sababu ufalme wa Mungu umekaribia.
because the kingdom of God is at hand. And he was talking about it, preaching about it.
Na alikuwa akinena habari hizo, akihubiri habari hizo.
The main purpose of his coming was in two folds:
Lengo kamili la kuja kwake ilikuwa katika namna mbili: kusamehe dhambi na kuponya magonjwa.
to forgive sins and to heal the disease. By his blood, we get the forgiveness of sin.
Kwa damu yake tunapata msamaha wa dhambi,
And by his stripes, we get our healing.
na kwa kupigwa kwake tunapata uponyaji wetu.
Amen.
Amen.
So when he was preaching in the whole world,
Kwa hivyo alipokuwa akihubiri katika ulimwengu wote,
he started to be given names.
alianza kupewa majina.
People called him a bastard.
Watu wengi walimuita mwanaharamu.
Many called him a blasphemer.
Watu wengi wakamwita ni mtu anayekufuru.
Some said he's being used by the devils.
Wengine wakasema huyu anatumiwa na mashetani tu,
He's healing through Beelzebul.
anaponya kupitia kwa uwezo wa Beelzebuli.
He was given so many names.
Aliitwa majina mengi sana.
This time, his message was not received well by the people.
Wakati huu ujumbe huu haukupokelewa vizuri na watu,
And it was not only by those people who are not saved.
na haikuwa kwa wale ambao hawajaokoka tu, hata kidogo,
No, but even to the religious fundamentals.
lakini hata wale wafuasi wa dini wenyewe.
Amen.
Amen.
They were not at ease with his message.
Hawakufurahia ujumbe wake,
They were not at ease with his preaching.
hawakufurahia mahubiri yake.
It is not the unsaved who crucified Jesus.
Si wale ambao walikuwa hawajaokoka waliomsulubisha Yesu, walikuwa ni watu, walikuwa ni wale wakuu wa makuhani.
They were people of the high priests caliber. Amen.
Amen.
People who were leading synagogues.
Watu walikuwa wakiongoza makanisa,
They were not happy with his message.
hawakufurahia ujumbe wake.
Amen.
Amen.
One day, he was sent to Pilate
Siku moja alipelekwa kwa Pilato
for the purpose of being crucified.
ili akapate kusulubishwa.
Amen.
Amen.
I want to rush quickly because I want to go where I want.
Nataka kwenda mbio kidogo ili nifike pale nitakapo.
Amen.
Amen.
So in front of Pilate,
Sasa mbele ya Pilato,
Pilate asked him,
Pilato alimuuliza,
these people are talking ill of you. What do you say?
hawa watu wanaona wabaya kuhusu wewe, wewe mwenyewe unasema nini?
Jesus was silent.
Yesu alinyamaza kimya.
You know, he never answered foolish questions.
Unajua yeye hakuwa akijibu maswali ya kijinga.
Amen.
Amen.
He answered where Appropriate.
Alijibu pale palipostahili.
And Pilate said, "Don't you know that I have power to put down your life
Lakini Pilato aliposema, je, hujui kwamba mimi nina uwezo wa kuteremsha maisha yako au kukufanya uishi?
or to make you live?" Oh, he was touching the kingdom.
Alikuwa sasa ameanza kugusa huo ufalme.
Amen.
Amen.
Jesus told him, "If it were not given you by my Father,
Yesu akamwambia, kama ungekuwa hukupewa na Baba yangu,
you wouldn't have that authority."
usingekuwa na mamlaka hayo hata kidogo.
And he kept
Don't forget to subscribe, like and share my video. Thanks for watching.